Kwanza nafikiri mpira ni biashara pia inakuwa inafanyika, na kuna wakati vilabu au wachezaji wanaweza wakafikiria maslahi makubwa zaidi au kuweza kutengeneza historia nzuri, CV nzuri katika career yao. Kwa hiyo ukiangalia yule ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo Yanga wana uwezo wa kuweza kupima, na hasa ukizingatia kipindi hiki ambacho zimekuja ofa nyingi sana zikimtaka mchezaji huyo kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo timu nyingi kubwa na nzuri wanaweza kuwa wamevutiwa nao na wakaweza kuleta ofa, na miongoni mwa mambo ambayo klabu anakuwa anafanya wakati mwingine ni kutumia wachezaji kama sehemu ya kibiashara, kwa maana kwamba ukiona kama kumekuja ofa ambayo ni kubwa na nzuri unaweza kutumia. Kwa hiyo binafsi mimi kama Yanga wataamua kumbakisha ni jambo jema, kwa sababu atakwenda kufanya mwendelezo wa kile ambacho alikuwa amekianza kwenye klabu yao na kwenda kuwafanya pengine wafikie mafanikio makubwa, hasa kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo katika msimu huu wanaiendea. Lakini vile vile wakiamua kumuuza, maanake pia itakuwa ni wao wameangalia kama wanaweza wakapata replacement nzuri, lakini huku wakikompea na kiasi ambacho atakwenda kuingiza kwenye klabu na wakafanya maamuzi yao. Kwa hiyo maamuzi yote ya kumuuza au kuto kumuuza inatokana na kile ambacho klabu watakuwa wameweza kujiangalia, lakini huku vile vile wakizingatia maombi na maslahi ya mchezaji katika kipindi hiki ambacho amekuwa ni lulu katika bara la Afrika.
Zipo taarifa katika chanzo ambacho kinaeleza kwamba Mayele ameshauzwa rasmi Jangwani kwa thamani ya fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 1.200 milioni, na sasa tu muda mchache huu anatangazwa rasmi, anaagana na watu wa Yanga na mashabiki wa soka. Unatizama thamani yake hiyo ikoje, na ni wakati sahihi wa Mayele kuondoka Jangwani kabisa kwa sasa?
Inaweza ikawa ni sahihi na inaweza isiwe ni sahihi, itategemeana na mipango ya mwalimu anayekuja kwenye timu, ana mipango gani, lakini pia itategemeana kama watakuwa wamepata replacement bora, sababu ninaamini kwamba hata watu wengi walikuwa hawamfahamu Mayele kabla ya kuja Yanga, tutakuwa mashahidi, lakini wamemfahamu baada ya kuja Yanga na wamemfahamu kutokana na kile ambacho mwalimu Nabi alikuwa amekiweka kwenye timu, ile system ambayo alikuwa anaitumia ikaenda ikamfavor, na leo hii wanapata mwalimu mwingine mpya ambaye tena ameshakuja nchini kuja kuanza kazi. Kwa hiyo kama watakuwa wampata mchezaji mwingine ambaye anafanana na kile ambacho mwalimu anakihitaji, alafu zinakuja ofa nzuri ambazo klabu zikaongeza pesa, why not tuweze kumtoa? Kwa hiyo nafikiri ni biashara ya soka. Kwa hiyo hawawezi wakamtoa endapo kama watakuwa hawajapata mtu ambaye atakuwa ni sahihi kuweza kuwapatia kile ambacho wana Yanga wengi walikuwa wanakitarajia.
Kwani Yanga haina fedha pengine za kuweza kumbakisha Mayele? Manake zipo taarifa ambazo katika chanzo ambacho kinaaminika huenda Mayele hata leo leo tu watu akaagana na Yanga. Sasa ikoje kama leo ndio atakuwa anaagana ama inakuwaje? Kwani Yanga wanashindwa kumbakisha Mayele, uwezo hawana Yanga?
Unapozungumzia uwezo ni relative term kaka, kwa sababu kwamba mnaweza mkawa ana demand kiasi ambacho kinakwenda kinyume na mipango ya klabu, na unafahamu kwamba hizi timu zinakwenda kwa taratibu na kuna mishahara ambayo imewekwa. Kwa hiyo leo hii hauwezi ukapanda, kwa mfano let's say mchezaji ukabidi umpe milioni 60 wakati wachezaji wengine wapo chini ya hiyo pesa, maanake utakwenda kusababisha ongezeko la bajeti ambalo linakuwa halina manufaa kwa klabu. Kwa wakati mwingine mchezaji anapokuwa ana kiwango kikubwa, lazima uweze kumruhusu aweze kwenda kwa wakubwa zaidi ambao wana nguvu kubwa, na ndio maana timu zimegawanyika. Kwa hiyo sidhani kama leo Yanga anaweza akazuia ofa za timu kubwa barani Afrika au timu kubwa ambazo ziko nje ya Afrika kwa sababu tu ya kuweza kumaintain Mayele. Kama ambavyo waliweza kumchukua na wakaweza kumfanya aweze kuwa bora, bado wanaweza kuchukua watu wengine. Kwa hiyo binafsi ninachokiangalia, lazima waangalie upande wa klabu, lakini pia waangalie upande wa mchezaji. Ingawaje wana mkataba naye kwa mwaka mmoja, lakini bado kwa mazingira anaweza akatokea mchezaji akampata ofa nyingine kubwa ambazo zikamfanya aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo ni swala ambalo la kupima kipi ni kipi. Kwa binafsi kama wataamua kuachana naye, bado naona Yanga watakuwa na nafasi nzuri tu, na bado watu wengine ambao wataweza kuziba nafasi yake.
Replacement ya Mayele ni nani pale Jangwani ambaye unaona huyu akiingia pale Jangwani anaweza akavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele?
Nafikiri kwa sababu tu tumekuwa hatufuatilii hizi ligi za Afrika mbalimbali na mataifa mbalimbali, isipokuwa mpaka pengine tokee Yanga na Simba wamecheza na timu fulani za nchi nyingine. Kuna washambuliaji wengi sana ambao wapo ambao wana uwezo mzuri, ni wakubwa, wachezaji wapo kwenye timu nyingi mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wameangalia, kuna timu ziko labda Morocco, kuna timu ziko Tunisia, sehemu nyingine ambazo bado zina washambuliaji wazuri ambao wanaweza kufiti kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo naamini kwamba watakuwa wameangalia hayo na kuweza kuangalia maeneo yote na kupata mshambuliaji ambaye atakuja kukidhi vigezo kwa mujibu wa mfumo wa mwalimu anayekuja.